Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha. Karibuni wapendwa kwenye podcast ya Kumjua Mungu. Leo tupo tena na rafiki yetu Tabitha ambaye ana habari au historia ya jinsi alivyochanganyikiwa na dini. Kwenye kipindi kilichotangulia tulijifunza juu ya maisha yake ya utoto alipolelewa katika kanisa la Kikatoliki na jinsi alivyopata msingi wa kumjua Mungu, lakini kwa kweli hakumjua Mungu moyoni na alikuwa na njaa ya kumjua. Lakini kabla sijaendelea, ningependa kumkaribisha Tabitha kwenye kipindi cha pili cha maisha yake ya kiroho. Karibu sana Tabitha.
Asante sana Beth, na furaha kuwa hapa na natumai tutaendelea kumjua Mungu zaidi. Asante.
Amen. Na nimefurahi sana kusikia zaidi juu ya habari zako. Tulipokuacha kwenye kipindi kile cha kwanza, ulikuwepo kwenye chuo kikuu na tayari umeshamwacha Mungu na kuishi kwa ajili yako, kujifurahisha katika maisha, na kwa kweli kwa jinsi ambavyo hukumjua Mungu uliweza kumwacha hivyo kwa haraka na kwa rahisi. Lakini leo najua safari yako ya kiroho haishi hapo au haikuishi hapo. Kwa hiyo leo nataka uongee kidogo kuhusu sehemu ya pili tuseme ya maisha yako ya kiroho ulipoanza kumtafuta Mungu katika njia nyingine. Kwa hiyo karibu sana Tabitha kuongea nasi kuhusu mambo hayo.
Asante sana. Jinsi nilivyosema wakati ule mwingine ambao tulikuwa tunaongea kuhusu kwanza kwa maisha na dini na kujaribu kumjua Mungu. Hapa nilikuwa nimefika, nilikuwa kwenye chuo kikuu. Alafu maisha yalikuwa tu yale ya kidhambi tu na yalikuwa magumu kweli kwa sababu kulikuwa na hiyo njaa ya kutaka kumjua Mungu. Na hapa Mungu alinisaidia nikapatana na rafiki yangu ambaye alikuwa pia yuataka sana kujua maisha yangu haswa ya kiroho. Lakini rafiki yangu huyu alinieleza tu kwamba toka kwenye kanisa la Kikatoliki na ukuje kwenye kanisa hii lingine ambayo kweli kutakuwa na mafunzo zaidi ya Biblia. Lakini hakukuwa na kule kujulishwa zaidi kwamba niko kwa hali gani haswa, mi ni mwenye dhambi na Mungu hapendi dhambi na kwamba Yesu amekuja kwa sababu ya wenye dhambi na yeyote ambaye amwaminie kwamba atapata uzima wa milele. Kwa hivyo sikupata hayo mafunzo, lakini tulienda kwa rafiki yake ambaye kweli alinipitisha kwenye swala yani ya kusema kwamba Hili swala ni kusema mimi ni mwenye dhambi na nimemkubali Yesu, lakini haikukuwa imetoka moyoni.
Okay. Yeah.
Kwa hivyo mimi mwenyewe ilikuwa tu nilikuwa nimeweka sana tumaini langu kwa hili swala ambalo nilisema, lakini sikukuwa na mabadiliko.
Mm. Okay.
Kwa hivyo baada ya kusema hili swala, kweli nilibadilisha kanisa kwa sababu rafiki yangu alinishawishi, ondoka kwenye kanisa la Katoliki na uingie kwenye kanisa lingine.
Aha. Okay. Kwa hiyo ulisema maneno ya sala ya kama sala ya toba fulani, lakini hukuelewa yoyote juu ya wokovu au kazi ya Yesu msalabani, hukuelewa hayo yote, hali yako ya kuwa mwenye dhambi.
Ndio. Mhm.
Lakini kwa jinsi ulivyoambiwa, sema sala hii na wewe utaokolewa basi, lakini bado hujaelewa.
Ndio. Mhm. Ndio. Bado, bado, kwa sababu zaidi nilikuwa nikiwa kwenye karibu na Wakristu, nilikuwa nasikia hili neno la kuzaliwa upya.
Aha.
Kwa hivyo, yani sikuwa najua ni nini, lakini nilikuwa nataka kuzaliwa upya, hata kama sikuwa najua inamaanisha nini.
Aha.
Kwa hivyo niliposema hili sala nikasema, basi nimezaliwa upya, lakini hakukuwa na mabadiliko. Kwa hivyo baada ya kusema hili sala na kwenda kwenye kanisa hili lingine, ilikuwa ni tofauti.
Aha.
Niliona tofauti.
Okay.
Kanisa la Katoliki sikuweza kuwa na kusoma Biblia, kwamba mchungaji angefungua Biblia haswa, ilikuwa ni yale somo la kwanza, wimbo wa katikati, somo la pili, mambo kama hayo.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo niliona tofauti, lakini hata kama nilikuwa naendelea na haya mafunzo, namshukuru Mungu sana, sikuwa na mabadiliko moyoni.
Mm.
Kwa hivyo maisha yangu hayakukuwa yanaonesha kwamba mimi ni Mkristu, kwamba nilikuwa naenda kanisa Jumapili, ninaimba kweli, ninasoma Biblia, lakini Jumatatu mpaka Ijumaa ilikuwa yale maisha tu ya kidunia.
Mm. Mhm. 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 Kwa hiyo mabadiliko yale uliyoyataka, uliyoyatamani, uliona kweli ndani, kweli sijabadilishwa bado.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo najua pia uliposikia labda hiyo msemo kuzaliwa mara ya pili, na bila shaka kama ulitaka kubadilishwa na kitu na kusikia naweza kuzaliwa mara ya pili, nadhani ulivutwa na mawazo hayo, lakini naona hukuelewa na ulikuwa unatafuta siri fulani au kitu fulani, lakini bado hapo kwenye kusema sala tu, na hata katika ilikuwa bado matendo, naona bado matendo ya maisha, nikifanya ya kutosha, nikisoma ya kutosha, nikijiunga na huduma mbalimbali ya kutosha, labda nitapata mabadiliko hayo.
Mhm. Ndio. Mhm. Ili ndio. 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 Mm. Ndio, haswa ilikuwa ni vile unavyosema matendo na kujiunga kwenye vikundi mbalimbali, na haswa nilikuwa na taki mpaka nikaunga kikundi cha kusoma Biblia ambacho rafiki yangu alinikaribisha.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na nilipoenda kwenye hiki kikundi ilikuwa ni shida kwa sababu sikuwa naelewa chochote.
Mm.
Nilikuwa nataki lakini sikuweza. Nakumbuka siku moja haswa tukitoka kwenye haya mafunzo, na huyu rafiki yangu akaniambia, Tabitha, Tabitha, wajua Yesu akirudi sasa hivi tutakuwa na yeye.
Mm.
Na nilikuwa na hofu moyoni kwa sababu sikuelewa alichokuwa anasema.
Mm. Ulijua hukubadilishwa, ya.
Nilijua mimi sijabadilika. Kwa hivyo alikuwa ni kama ako na tumaini ambayo ni hakika.
Yeah. Yeah.
Alikuwa hakika kwamba Yesu akikuja kwamba ataenda kuwa naye.
Aha.
Sasa alikuwa ananieleza Tabitha, na mimi roho yangu inashtuka kwa sababu sikuwa najua haswa nitaenda wapi, ama Yesu akirudi nitaenda wapi, ama hata nikifa nitaenda wapi.
Ah. Mm. Mm. Mm-hmm.
Lakini nilikuwa na taki, lakini sikujua jinsi ya kukuwa na kuzaliwa.
Kwa hiyo nina swali, ulisali katika kanisa hili kwa muda gani?
Nilikaa kwa kanisa hili kwa muda wa miaka 6 hivi.
Okay, kwa hiyo mingi kiasi.
Ndio.
Lakini swali lingine pia kuhusu wazazi wako, kwa sababu kama labda kuna wasikiliaji ambao wanasema mimi ni Mkatoliki au nilitaka kuondoka, lakini ni shida kwa sababu wazazi wangu au ndugu zangu watasema hawatafurahi.
Ndio.
Ilikuwaje na ulifanya nini na wazazi wako kipindi kile?
Aha.
Asante, hiyo swali nzuri zaidi kwa sababu wazazi ni Wakatoliki kabisa na wanaamini kwamba hakuna kanisa ingine, kwamba makanisa mengine yote ni ya uongo. Kwa hivyo nilikuwa pia na hofu, singeweza kumjulisha kama baba na mama kwamba nimebadilika, nimeenda kanisa lingine.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo nikienda nyumbani, wakati wa nilikuwa chuo kikuu, kulikuwa na hii msimu ambao tulikuwa tunakaa kama miezi 3 4 ya kupumzika. Nilikuwa naenda kanisa la Katoliki, lakini nikirudi nilikuwa nataka kwenda kwenye hii kanisa ingine ambayo kweli ningejua zaidi.
Okay.
Kwa hivyo nilikaa pale miaka 6 hivi, hakuna chochote kilichokuwa kimebadilika moyoni, lakini najua Mungu alikuwa na sababu. Mungu alikuwa na sababu, kwa sababu Mungu ni mkuu. Mungu kweli ni mkuu. Ndio.
Na inaonyesha kama ulivyosema kiu au njaa kwa kumjua Mungu, lakini bado hukuridhika katika kipindi kile kwa sababu bado mambo hujabadilishwa, hujabadilika, na hukujua jinsi ya kubadilika pia au kubadilishwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo uliendelea kwenye kanisa hili kwa miaka 6 hivi. Na kwa nini, na halafu nahisi umeondoka kanisa hili, lakini kuna mambo gani yaliyo au matokeo gani yaliyotokea ambayo yalisababisha wewe, yalikusababisha kuondoka au kufanya kitu kingine katika safari yako?
Sasa nikidhani mwanzo nilichoka kwa sababu kuanzia kuzaliwa kwangu nimekuwa kwenye kanisa la Katoliki, sijaona mabadiliko, maisha yangu ni yale tu. Haya, nimeondoka nimeenda kwenye kanisa lingine miaka 6. Najaribu, natia bidii, ninaenda kanisa Jumapili, najaribu kusoma Biblia, sielewi chochote. Sasa nilikuwa nimechoka, nilikuwa nimechoka kwa sababu nilikuwa nasema huyu Mungu yani nitamjua vipi? Nitakuwaje na raha kama vile naona wao wengine wana raha?
Ulikata tamaa.
Nilikata tamaa nikasema basi wacha niondoke nione kama nitajua Mungu vingine basi. Kwa hivyo pia nilianza pia kukua mnyonge kwa kuenda kanisa, na pole pole hivyo tu nikapata nimeondoka. Lakini baadaye tukiendelea, kuna matukio ambayo yalikuwa zaidi ambayo yalifanya nikaondoka kwenye kanisa kabisa.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Okay, kwa hiyo tutamaliza kipindi chetu cha pili hapo ulipoanza kuondoka kidogo kidogo kanisa hili la pili na kutafuta njia nyingine. Kwa hiyo wapendwa, jiungeni nasi katika kipindi cha tatu kitakachofuata baada ya siku chache, ili uweze kuelewa zaidi jinsi ilivyokuwa katika safari yake Tabitha katika mambo yake ya kiroho na kwa jinsi alivyochanganyikiwa katika mambo ya dini. Nadhani kuchanganyikiwa hivyo si kitu cha ajabu, ni kitu ambacho wengi wamechanganyikiwa katika hali walionayo. Na kama leo wewe unakaa hapo na kufikiri, hata mimi sina raha, mimi sijabadilishwa na Mungu, nina kiu na njaa kwa Mungu, lakini bado naona mimi sijabadilika na sielewi. Na tumaini utaendelea na sisi kusikiliza vipindi vyote ili uweze kupata jibu la tumaini katika maisha yako. Kuna njia sahihi, njia hakika ya kumjua Mwenyezi Mungu na kujulika na yeye. Kwa hiyo usituache sisi, natumaini utarudi kusikiliza tena tunapoongea na Tabitha katika kipindi cha tatu. Asanteni, asante Tabitha na asanteni nyinyi, na tutaonana tena natumaini kwenye kipindi kingine. Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu.
Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.